Zitakuwa bayana siri.
Shughuli hii ni ya maulidi. Tafsiri na maana mapana ya neno maulid manake ni kuelezewa maisha ya Mtume Muhammad toka alipozaliwa mpaka alipokufa. Kazaliwa lini, lakini mema mazuri aliyowafanyia watu wake, watu wazuri waliomthamini, lakini watu wabaya waliomfanyia ubaya, na vipi Mtume aliishi na jamii, na vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka duniani. Sasa mimi ni kudokeza tu, huyu Mtume Muhammad ndio kiongozi wetu kwa upande wa dini ya Kiislamu. Nichukue nukta ndogo tu ya kukueleza haya maulidi na maisha ya Mtume. Mtume alikuwa ni mwanajamii, aliishi na watu wote na aliwathamini watu wote na aliwapenda watu wote, na hata wale ambao walikuwa hawampendi aliwapenda, aliwasamehe hata wale waliomkosea aliwasamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na ubaguzi wa rangi, hakuwa na ubaguzi wa dini wala kabila. Watu wote aliishi nao katika mfumo na maisha ya kijamii yote. Hakubagua huyu Mkristo, huyu Muislamu, huyu Yahudi, huyu dhehebu gani. Kwa hiyo tunaposherehekea mazazi ya Mtume tunasherehekea na kukumbushana Mtume alivyokuwa akiishi. Kwa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi inatuambia tuwufia rasulu wa dir'uhu marhunatun inda alyahudi, amefishwa Nabii Muhammad, amekufa hali ya kuwa guo lake la vita kalieka naita rehani kwa Yahudi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukimsoma Yahudi katika vitabu, katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahud, na utawaona na utawajua wale wenye uadui zaidi na wale walioamini ni Mayahudi. Lakini muangalie huyu Qur'ani iliyomueleza ya adui zaidi kwa walioamini, kwa Waislamu, Yahudi. Lakini Mtume alikwenda kwake akaazima kilo 30 za shairi, pishi 30 za shairi. Shairi ni aina ya ngano ambazo sawa na kilogramu 75 kwa mkataba aliowekeana Mtume na Yahudi kwamba bana, hili guo langu la vita, endapo nitakufa sijalipa hizi pishi 30 kilo 75 za shairi, basi hili guo ni la kwako. Na kweli Mtume ulimfika umauti hajalipa lile deni. Sio kwamba alikuwa akusudii kulipa, lakini kifo kilimkuta kabla ya. Kwa hiyo lile guo likawa la Yahudi. Tunajifunza nini? Tunajifunza haya ndiyo maisha ya kijamii aliyokuwa anaishi nayo Mtume, japo Qur'ani imetuambia Mayahudi ni maadui zetu Waislamu. Lakini tuchukue maisha ya Mtume Muhammad alivyoishi na jamii hizo. Leo sisi kama Watanzania, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema serikali haina dini, lakini wananchi wana dini, na kila mwananchi ana uhuru wa kuabudu dini anayotaka.
Kwa sharti tu asivunje katiba ya nchi. Ni serikali nzuri sana na ni mfumo mzuri sana. Tutawashangaa viongozi wa dini, wawe Waislamu, wawe Wakristo na wawe na madhehebu yao, leo kushambuliana katika sekta ya dini. Tunasema wajifunze maisha Mtume Muhammad aliyopitia na alivyoishi na watu wote bila kujali dini zao, kabila zao, wala tofauti za rangi na makataba na matabaka waliokuwa nayo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Twendeni sambamba na mfumo wa maisha aliyotuletea Nabii Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Itakuwa ni ajabu leo wewe ukinadi katika social media kwamba tusishirikiane na wapagani kwa sababu hawana dini. Sasa usiposhirikiana nao, hawa wapagani wanaoabudu mizimu, pengine wana mizimu yao, kila kabila si ndio wapagani wanaabudu mizimu yao. Sasa usipomleta mahala kama hapa ukaeleza uzuri wa dini yako, huyu pagani atapata wapi mtu wa kumwelimisha? Na unashindwa kuelewa kama Nabii Muhammad, moja ya kazi alizotumwa na Mwenyezi Mungu ni kuwa mwalimu, kuelimisha umma. Na yeye amelisema wazi wazi katika mafundisho kwamba bu'ithtu liutammima, bu'ithtu muallima, nimetumilizwa mimi Nabii Muhammad kuja kuwa mwalimu. Kama mtume asingeeneza dini kwa upole, kwa huruma, mshikamano na kuchukua kauli ya Mungu aliposema wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana na wale wasiokuwa Waislamu kwa wema, kwa uzuri. Hivi leo watu wangeupenda Uislamu? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dini hii asili yake mpaka kuenea ni upole aliyokuwa akiufanya Nabii Muhammad, ni huruma za Mtume Muhammad, kuwasamehe hata wale waliofanya vitendo vya uvunjifu wa amani. Ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla ya ujio wako, namalizia maneno yangu, aliyekupisha tulifanya baraza la Idi hapa, Mheshimiwa Anthony Mtaka, tulikuwa na wenzetu wa kamati ya amani hapa, sijui kama kina mama wamewalika wenzao, sijui, lakini tulikuwa na wenzetu kina Mr. Holela, kina Askofu Kinyunyu na wengine walitoka Marekani, maskofu wakubwa tu walikuja. Kwa hiyo walipokuja sio wamekuja kuabudu. Hii inaonyesha hata huko nyuma historia ya Mtume Muhammad aliishi nao, hata makhalifa kina Sayyidina Umar walifanya nao mikutano ndani ya msikiti. Ni Wakristo lakini wameingia msikitini. Umar aliingia kanisani, iliponadiwa swala akatoka akaswali nje. Kulikuwa na mkutano na kikao kinaendelea ndani ya kanisa. Alipoulizwa, mbona umetoka umeswalia nje bado kuswalia ndani kanisani? Akasema, naogopa ningeswalia ndani watu watakaokuja wataona kwamba kumbe tunaweza tukashirikiana ibada ndani, tushirikiane katika mengine, sio katika ibada. Kwa hiyo kaswali nje ya kanisa swala ya dini ya Kiislamu, akarudi akaingia ndani kanisani kuendelea na mkutano. Haya ndiyo maisha ambayo tunatakiwa tuishi, maisha ya Uislamu, lakini maisha ya Utanzania. Kwa kunukuu aya ndani ya Suratul Rahman inasema, wal arda walaha lil anam, isipokuwa katika sehemu tu. Leo amekufa jirani yangu, mimi siwezi kushiriki ibada ya mwisho kumwombea kwa sababu vigezo na masharti havikuzingatiwa. Lakini pia na yeye akasikia kuna msiba, hawezi kuingia msikitini aswali swalatul janaza, Baba Askofu Kinyunyu au Mr. Holela. Hizo sehemu hatushirikiani. Sehemu zingine hata kuoana pia hatushirikiani. Lakini maswala ya kijamii, kuuza, kununua, kukopeshana, rehani, kulima, biashara, haya mambo yapo. Hata kualikana katika makongamano kama haya ya kidini. Na mara kadhaa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Hapa nyuma kulikuwa kuna kongamano kubwa la wenzetu wa Roman Catholic, nadhani Kondoa, ilimtuma mwakilishi akaenda, na kule alimkuta DC Dr. Mkanachi, ni Muislamu lakini kahudhuria mambo yale. Lakini hata mara kadhaa Mheshimiwa Rais ni Muislamu, lakini mara ngapi anakwenda katika makongamano ya Kikristo? Na hili tunasema kwa kinywa kipana, halina tabu kabisa. Ni maisha yanamridhisha Mungu, yanamridhisha Nabii Muhammad, kwa sababu yeye na maswahaba waliishi hivyo, lakini yanaturidhisha sisi kama Watanzania.
Ndugu zangu, shehe wa mkoa amesema yote, amesema yote ambayo kiongozi wetu muhimu amekuwa akiyaishi, ambaye kwa kuyaishi kwake alipata wafuasi wengi waliopenda matendo yake, waliopenda maelekezo yake, waliopenda imani yake na waliopenda njia zake. Kazi yetu kubwa, nilipokuwa ninasikiliza hapa, kasema hivi tungekuwa tunayafuata haya, si hii dunia ingekuwa peponi fulani, angekuwa mahali pana furaha, pana amani, pana utulivu. Kwa hiyo mimi napongeza utaratibu huu, na bahati nzuri niseme kweli, kila Ijumaa mnafahamu TBC huwa na tangu asubuhi tunaanza kusikia mawaidha pale ya dini ya Kiislamu na nini. Nikibahatika siku hiyo kuwa ofisini, huwa nasikiliza toka mwanzo mpaka mnaswali mpaka mnafanya nini, na mimi nabahatika kusikia. Lakini niwapongeze, sijui ni staili ya namna wanavyoeleza au ni namna yenyewe ndio hali ilivyo, lakini huwa navutiwa sana na yale mawaidha. Na hamwezi amini kati ya vitu tunavyofanya matendo yetu, wakati fulani tunayasikia kule na sisi tunasema ah, kumbe hizi ndio hekima, kumbe haya ndio maarifa ya kuyaiga. Kama mtu aliweza kuwa jinsi alivyoishi, alivyoamini na alivyosema, akasababisha mamilioni na mamilioni ya watu kuamua kumfuata, huyo mtu sio wa kawaida. Huyo mtu ni mtu muhimu sana. Mimi nishukuru sana nchi yetu ya Tanzania. Utaratibu huu tunaoishi Tanzania si utaratibu uliopo katika nchi nyingi. Ziko nchi nyingi ambazo zimechagua imani moja, kuwa sisi ni wa kundi hili na sisi ni wa kundi hili. Sasa akienda mtu si wa kundi lile, kidogo inakuwa ni changamoto kujichanganya kwa imani ambayo anayo. Huu utaratibu wa nchi yetu uko katika nchi chache sana duniani, wa kusema tunao uhuru wa kuabudu, mradi usivunje sheria ya nchi, na usimkashifu mwenzako, wewe mwache. Kama anainama kwenye mti ndio anaamini mti, awe ya kwake, kama anaamini. Lakini kazi yetu kubwa ni kuwafanya na wale tunaodhani, maanake kila mtu kwenye imani yake anasema kwangu ndio sahihi. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuwafanya wale wanaodhani wako sahihi na sisi tunafikiri kwetu ndio sahihi, ni kuwavuta wale waje kwetu. Hiyo ndio kazi kubwa. Dini inayodumisha amani na inayodumisha maendeleo. Sasa yale mambo yaliyoandikwa ni jambo moja, lakini kuyatekeleza ni jambo jingine. Sasa watu wa kutekeleza vizuri ni wale watu wenye imani. Hii miongozo hiyo, kwa sababu wote Watanzania tunasoma zile sheria, lakini bado tunazivunja. Wote Watanzania tunasoma zile kanuni, lakini bado tunazivunja. Wote tunasoma miongozo na taratibu tulizoziwekea, lakini wako watu wanaivunja. Na mimi sasa, shehe, tusaidiane kufuatilia siku moja, hata huko nikiongea na watu wa amani, nitaambia mtu tufuatilie fuatilie. Ukikuta mtu amevunja sheria, sema huyu ni muumini wangu, ili tuwe tunawaambia jamani, Mungu tusaidieni kuwaita mmoja mmoja, kwa amesahau mafundisho huyu, kwa sababu wanatoka kwenye imani mbalimbali.
Kwa sababu mimi pia najua hata viongozi wa dini karibu zote ambazo nimezisikia zinahimiza kuheshimu serikali, kuheshimu serikali pamoja na kuheshimu sheria za nchi, ni pamoja na kuheshimu taratibu za nchi zilizopo pamoja na miongozo ya kwake. Bahati nzuri, kama tunavyosema, nchi yetu miongozo yake sio kandamizi, ni ile ambayo inajali haki na utu wa binadamu. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane. Mmesema kwenye risala hapa kuwa sasa hivi nyie mko tayari, kwanza mmempongeza sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi nashukuru kwa pongezi ambazo umempa. Ni kweli amekuwa ni rais wa pekee sana, hasa kwenye swala la kujali haki, hasa kwenye swala la demokrasia. Yeye amekuwa ni kiongozi ambaye hajasitasita wala hajaogopa kuwa nikitaka haki, nikiachia demokrasia kuna watu watanifanyia mambo mabaya. Maadamu ni haki yao, amesema wacha watumie haki yao. Ni viongozi wachache wenye ujasiri wa namna hiyo, na sisi tunampongeza sana. Na huenda hata sisi wenyewe Watanzania kati yetu, hata alipotoa haki mfano ya vyama, tukaanza kusema sasa itakuwaje? Lakini yeye anasema ni haki yao, kwa sababu yeye anajali haki. Mradi ameomba haki hiyo itumike vizuri, kama ambavyo tumeruhusiwa kuwa na imani tofauti, lakini imani hizo na utaratibu huo utumike vizuri vile vile kwenye vyama, kwenye makabila na mahali pengine. Lakini mmesema mtashirikiana na serikali, na mimi nimefurahi kwa sababu leo mmesema wenye jambo lao ni wanawake. Mmesema mtashirikiana na serikali kwanza kuhakikisha tunakomesha ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto. Niwashukuru sana, nyie ni mashahidi kuwa jambo hili limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa sasa kwa nchi, lakini pia kwa sehemu kwa mkoa wetu wa Dodoma. Kumekuwa na mambo mengi yanajitokeza ambayo mengine si utamaduni wetu. Kila mtu anajiuliza utamaduni huu tumeutoa wapi? Si jadi yetu wala si mila yetu, lakini pia si imani zetu. Naona juzi hapa Ihumwa kule natuambia yule binti na mama yake, hadithi ile imesikitisha sana. Mtoto anaamka saa 10 na mama yake akamsaidia kufanya biashara, baada ya hapo aende shule, lakini anatokea mtu hajulikani katoka wapi na anampiga na hadi amepelekea kufa kwake. Hadithi za namna hiyo zinasikitisha sana, na hakika si matarajio ya serikali yoyote, na hata sisi kama mkoa si matarajio yetu kupoteza uhai wa watu kwa ukatili namna hiyo. Tungetamani kifo kitokee kwa amri ya Mwenyezi Mungu, lakini hicho cha kuuana na kwa ukatili namna hiyo sina imani kama ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mkisema tutashirikiana kuondoa ukatili, mimi ninafurahi kwa sababu najua liko kundi kubwa la wanawake wa JUAKITA ambao wameamua kushirikiana na serikali kuondoa ukatili. Wanaofanya ukatili mara zote tumesema ni watu ambao tunaishi nao, maana hawaishi porini. Ni watu ambao ni ndugu zetu, kwa sababu nao hawajatokea popote, wametokea hapa hapa kupitia sisi wanawake, sio? Lakini kitu gani, nauliza, mahali gani tumekosea, mahali gani tumeharibu mpaka kumetoa mwanya ya watu wa namna hiyo wakatili kutokea kwenye mkoa wetu na pia kwenye nchi yetu. Lakini ni imani yangu tukishikamana, tukiamua kwa hili ninalolisema, hakuna lisilowezekana. Wakati wote tukisema kama serikali tuna mambo tunayasema, lakini tukija kwenye imani, mwanamke anayo jukumu kubwa sana la malezi, la malezi ya familia, la malezi na makuzi ya watoto. Niendelee kutoa wito kwetu wanawake wote kupitia hadhara hii ya JUAKITA.
Wanawake tusimame kwenye nafasi zetu za malezi ya familia zetu.